Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumapili, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 12:15 jioni katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, wenyewe hupenda kujiita Young Africa ama timu ya wananchi, watakapokuwa wenyeji wakiwaalika Geita Gold katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC, ukiwa ni mchezo kwa Yanga Sports Club katika kutafuta ile nafasi ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa sasa wamebakiza mechi chache ili Yanga waweze kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kuifunga klabu ya soka ya Geita Gold, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la kukomenti, ka komenti kwa upande wako, klabu ya soka ya Yanga Sports Club itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, kwa sababu Geita ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri na inafanya poa katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa dhidi ya Yanga dhidi ya Geita Gold, basi kwa upande mwingine head to head tunataka tufahamu timu hizi zimekutana mara ngapi. Je, Yanga wako nafasi ya ngapi? Geita wako nafasi ya ngapi? Head to head timu hizi zimekutana mara tatu, na katika mara tatu hizo Yanga ameshinda mara zote, na mara ya mwisho kukutana ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC uliochezwa tarehe 29 ya mwezi wa 10 2022, na Yanga aliweza kumfunga Geita kwa bao 1-0, bao ambao lilifungwa na mkwaju wa penati kupitia kwa Bernard Morrison. Lakini kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga ndiyo vinara wakiwa nafasi ya kwanza, wakiwa wamecheza michezo 23, wameshinda michezo 20, wakisare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja tu. Yanga ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi, mabao 42. Yanga ndiyo timu ambayo imeruhusu mabao machache, yani magoli 10, na Yanga na pointi 62 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini wanakwenda kukutana na Geita Gold inayokamata nafasi ya tano. Wamecheza mechi 24, wameshinda mechi 8, wakidraw mechi 10 na kupoteza michezo 6. Geita amefunga mabao 29 naye kuruhusu mabao 31. Geita Gold ana alama 34 zinazomfanya kukamata nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Geita Gold, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasruddin El Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu ambao Yanga wanahitaji alama tatu mbele ya Geita Gold. Kikosi hiki kina mabadiliko kidogo. Kienda kuanzia kwa upande wa golini, atakwenda kusimama Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Jumaa Shabani Soda ya Bemba, huku fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Katika eneo la mabeki wa kati, basi namba 4 atakwenda kusimama Bakari Nyondo Mwamnyeto, huku namba 5 ni Dickson Job the Shark. Lakini viungo wa juu wawili, nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, basi kwa upande wa namba 7 atakwenda kuanza Kennedy Musonda, huku namba 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina Farid Mussa Maliki Shah, na nambari 11 atakwenda kuanza Jesus Ducapel Moloko. Lakini kwa upande wa namba 9 katika mchezo huu basi atakwenda kusimama Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Geita Gold. Kama unaamini Mayele atatetema, comment Mayele atatetema eneo la comment hapo. Asante, bye bye.